Hii video ya leo nataka kuongea na mtu mmoja specifically. Mtu mmoja tu, sijui naongea na nani lakini wacha tu niongee naye. Your mind is your greatest enemy. By the way, wasee hufikirianga ni kama ati mimi niko na maadui, sijui nini wanataka kuniangusha, hapana. To be honest, your mind is your greatest weapon. Yaani hiyo ndio inaweza kuangusha ama ndio inaweza ku elevate to levels zingine hata wewe mwenyewe hujaifikiria. Hakuna situation huwezi toka for sure. Hata mimi ni venye nimekaa hapa hivi bila aibu. The reason nilichukua kamera ni juu nisichizi, nisi give up manze. Juu sijui ni mi naongeanga na nani, mi huongea tu, sijui naongea na nani for sure. Lakini kuna situation zingine unaonanga ni kama hutawahi toka, una feel ni kama manze ndio mwisho. Hapana, unakumbuka class 3 2 uko 1 ukiambiwa umenyamba na madem. Unakumbuka hiyo feeling? Ulikuwa unashangaa manze hii shule itaisha lini mimi niende zangu niende. Na hata sahii hukumbukangi hiyo kitu. Wacha ati sijui kushuta. Mimi nishaijikunia. Nilikuwa naumwa na tumbo mbaya nashangaa. Hii itakuwaje manze nilifika choo hivi. Ai, kikaniumania manze. Wewe unadhani unaweza shinda vita shule after hapo? Na sasa kuna madem. Hiyo time ndo yani kuna time yenye ndo unaanza kujidiscover, una realize gender manze ni tofauti manze. Na wasichana unatakanga tu kila time wakupende. So hiyo nakupea akili ya mtoi. Huu mtoi hajai give up. Kuna story ingine najua jamaa fulani alipata ukeke, alipata AIDS. Na bahati mbaya pia akakuja akapea wife. So hiyo kitu ikamkula manze, akachukua life yake. Lakini mi nawaambia for sure hadi wa leo wife yake anasemanga afadhali angekujanga tu amwambie nilikupea hii na hii. Afadhali angemwambia yani waachane na wa find solution pamoja because alimwacha hadi na watoi. Unaona decisions zingine, bedhe decisions zingine wasee huwa wana make, wanadhani wanajihurt. Juu mimi nimekuwa kwa hiyo space so many times na una feeling ni kama unataka kujihurt, unataka wewe uende. Lakini hapana, unaona wale wasee wenye unaacha, angalia huyo msee hapo hivyo kando. Huyo msee mwenye unaacha, huyo msee ndo unaumiza zaidi manze. Sio worth it, sio worth it kufanya hivyo. Mimi someday nitakuja kushare my full story. Now, yani your mind inaweza kutrick for sure. Every time unaamka your mind inakuambia you are nothing. We sasa nani anakutambua? Si uishie. Hiyo ni mind yako manze. Na mi najua si rahisi ku fight out of that situation. Si rahisi manze. Lakini hold on hapo hivyo tu. Huwezi jua. Just hold on tu. Kesho itakuwa poa, hata utakumbuka leo imekuwaje manze. Walai usijichukue. Mi nawaambia for sure, hakunanga kitu permanent kwa hii dunia. Pigana na hiyo mind yako. Unajua wasee wengi wana concentrate na sijui online. Online kila msee manze ana fake walai. Au yuko nyuma, au yuko nyuma. Kila msee ana try, kila mtu anakuanga ana try kufika mahali mtu mwingine ako. Hata wewe venye unataka kujiteki hapo hivyo, kuna msee mwingine anataka kukua kwa hiyo situation walai. Acheni niwaambie trick moja yenye mimi na dealing nayo na situation ngori. Yaani kuna saa zingine una msee wa kuongea naye, yaani uko tu mbaya. Me I always think of the worst situation. As in kuna msee sahii ako Turkana ama wapi, hajakula siku 4. Sasa mimi niko na nini against huyo jamaa, to be honest. Usijiteki. Mi najua kunanga shida ndogo kuliko ingine. Kila msee ana feeling kiatu yake inamfinya style fulani. Ndo nilikuwa nawaambia social media sio real place. Unaona msee ndiye apostio picha yake poa moja, amedelete 1000. Manze usido hivyo. Sio fiti. Ndio maana nimesema hii video sijui naongea na nani, lakini nataka tu kuongea na msee mmoja. Please, afadhali uchome.
Mimi hiyo ndio solution yangu ingine. Afadhali uchome manze, chukua kitu hata moja tu kwa siku, usikuwe addict. Yaani hakuna situation ngumu hii dunia. Utatoka tu. Next time utapata hiyo shida ulifind solution na uka move on. Usiache wasee wako kwa ngori zaidi kuliko venye mambo iko sahi. Just hold on. Yaani afadhali ukikanga hapo kwa comment section, mi nitakuwa nachapa story na wewe for sure. Mi nitakuwa napiga story na wewe. Usijiteki tu, si worth it for sure. Shikilia tu hapo. Hiyo ndio ilikuwa. Sikuwa ni record hii video juu ilikuwa nashangaa sana nitasema nini, lakini for sure, usijiteki. Hiyo tu ndio nasema. Kama una feel situation yako ni mbaya, hebu nijaribu hapo kwa comment section.